Na hao wazazi wenyewe walienda wakatoka hapo, wakaacha mtoto wao hapo.
Na imagine nikiwapigia simu wananiambia walimtoa ama walikuwa wanataka akufe.
So unajua sasa hapo sijaelewa.
Hello, hello, beautiful and then somewhere you hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers. So let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can hit to 100K subscribers. Na guys, kama vile mfalme aliweza kusema like amini kenye namwambia, nimeweza kutafuta daktari aweze kuja hapa amweleze moja kwa moja, at least anaweza akaelewa daktari. Tuko na hapa daktari. Habari yako daktari?
Salama sana.
Mfalme uko aje?
Siko poa.
So daktari ndio kila kitu hapa, so utampa masikio akueleze kila kitu juu pia mimi alinieleza, hakunieleza kwa undani kabisa juu haikuwa inanihusu mimi sana. Sasa akasema like ukikuja atakuja akueleze wewe mwenyewe.
Sasa kitu ya kwanza, sawa daktari umefika, na kitu nataka kuanza kutoka mwanzo, nijue tu ukweli kiini ya maneno tu ukweli ukweli ukweli, sababu nimebeba mambo mingi kwa akili. Mimi kama mtu mmoja Angie, nimebeba mambo mingi kwa ukweli kwa kichwa yangu. Sasa hata nasikia kichwa yangu inapasuka.
So daktari kwa hapa unaweza tuongelesha.
Mfalme, naona nasikia unasema umebeba mambo mingi kwa akili.
Nimebeba mambo mingi kwa akili.
Yapi hayo unaweza tuambie?
Najua dakika kidogo nimekwama kwa msichana, dakika kidogo nimekuwa chizi, dakika kidogo ndio naambiwa sijui nani amekuwa nini. Angie B ananiambia hapa ati ameambiwa na daktari sijui nani ndiye amefanyikia nini, ati bado sijui anti yangu amefanya nini. Hiyo mambo kwa mtu mmoja kwa kipindi tu kimoja, yeah, kwa hii inaitwa duration, the duration, yeah, si ni kazi ngumu sana.
So wewe hukumwamini vile alivyokueleza.
Okay, mimi nitaka kusikia kutoka kwako na unihakikishie.
So siwezi mtuma kuja kuelezee na uridhike na hayo mambo anakuambia.
Au unajua ni vizuri kusikia from the horse's mouth, unaona? Ni vizuri kusikia information from the horse's mouth, unaona? Ni vizuri kusikia.
So ni kama wewe mwenyewe humwamini.
Unajua sasa, unajua ni kama pia mimi saa hii mtu akuja aniambia ndaambia daktari hivi na ni kitu ya kushtua, ni kitu ya ajabu. Unanielewa? Unajua hapo tunaongelea wazazi wangu. Unanipata? Tunaongelea my parents. Yeah? Chances chao kukufa. Tunaongelea about my life. So lazima tu usikie mtu mwenye ameleta hiyo mambo ni nani, muongee na yeye one on one.
Na so wewe unaongelea juu ya wazazi wako na hawa mabibi wako pia.
So unaona mambo kama hiyo ndio nataka nijue juu nani Angie B jana aliongea, na wakati aliongea I was like hii mambo ni ukweli kweli, lakini wacha tu daktari mwenyewe nisikie kutoka kwa mdomo yake ndio ni confirm. So it is good to confirm.
So it's not good to confirm kutoka kwa Angie. Juu mimi mwenyewe ndio nimefanya, nimetuma Angie, nilielezea Angie. Hata kama sikumuelezea kiundani, hizo juu juu yenye alikuelezea mimi ndio nimemuelezea.
Sawa
Na mimi ndio nimemtuma kwako.
sawa. Sasa hiyo kiundani sasa ndio nataka, ndio maana nimesema ukuje at least nielezwe kinaga ubaga kwa undani, nijue ya kwamba nini inafanyika haswa.
Una huu bibi yako mwenye ulikuwa umemtuma aende kuchukua demu wako kutoka airport.
Yes, Caro.
Unafahamu sahii ako hali gani?
Najua wakati nilitoka nini hapo, Angie B aliniambia umemwambia kitu imefanyikia Caro ni kitu fulani na ako mahali fulani. Tukaenda hapo tukasumbuana, hata karibu tukosana na yeye jana. Akianza kusema familia yangu imeroga Caro, karibu tukosana na yeye jana. Unanielewa? So nikaenda kung'ang'ana kutoa huyo msichana hapo, kumbeba, kufanya nini, ikakuwa kazi ngumu.
So sasa hivi vile tunaongea na wewe, huyo msichana umeshafanikiwa kumtoa hapo?
Ai,
Wazazi wake daktari, tunaweza kuita wazazi wake tukawaambia waweze kumtoa kutoka hapo juu sisi alitushinda kabisa.
So hao wazazi wake vile wanawaambia waliweza kufanikiwa kumtoa?
Mimi wametuambia wamemtoa sasa hapo sijui kama walimtoa.
Unajua kuna jambo hapo linafanya nisistike sana. Sasa kama wazazi mnasema walienda wakamtoa, Na bado nikiangalia naona bado huyo msichana atatoka huko.
Kwa hivyo wazazi wako hawakumtoa hapo?
Angie B, na si uliwapigia simu wakasema wanamkujia immediate.
Hawakufanikiwa.
Ndio nashindwa. Daktari, hawakumtoa?
So unajua
Eh. Jesus.
nyinyi mnaniambia wazazi walienda kumtoa, hata hakuna kitu walienda kufanya huko. Bado hiyo msichana ako kwa hiyo msitu
We,
na bado anajizi vile alivyo. Na unajua nashangaa mnasema nyinyi
dunia iko na mambo.
wazazi walienda kumtoa.
Yaani ni mzazi wa aina gani jameni?
Na ni wazazi wa gani hawa? Unajua nashangaa hawa wazazi walienda kutoa mtoto wako na hawakufanikiwa kutoa mtoto. Na hawa wazazi wenyewe walienda wakatoka hapo, wakaacha mtoto wao hapo.
Na imagine nikiwapigia simu wananiambia walimtoa ama walikuwa wanataka akufe.
So unajua sasa hapo sijaelewa.
We.
Na kuna jambo fulani nataka niongee na wewe. Huyu anti yako unamfahamu kama nani? Unamwamini kivipi? Mfalme.
Anti yangu namwamini hivi. Yeye baada ya wazazi wangu kukufa, yeye ndiye amenilea. Unanielewa? Yeye ndiye baada ya wazazi wangu kukufa, nimegrow, yeye ndiye amenilea sababu pale nyumbani wakati walikuwa pale nyumbani na shosho yangu na guka yangu, yeye ndiye amekuwa like amenilea. Unanielewa?
Na nikuulize, unajua chanzo ya wazazi wako kufa?
Tumeshinda na yeye pamoja. Mi siwezi jua daktari, lakini ile hadithi yenye naambiwanga ni they died tu, sijui walikufa tu nikiwa mchanga by the way, kama mama yangu alikufa nikiwa class 4, so singejua.
Sasa mbona hujaifuatilia uulize huyo anti yako, yeye ndiye anajua chanzo ya wazazi wako kufa?
Unajua mimi yenyewe kumwambia ati yeye ndiye anajua?
Chanzo ya kifo ya wazazi wako.
Ai, daktari. Sasa anajua hata sitaki kusema kitu kingine, hebu nielezee tu, anajua chanzo aje? Like yeye ndiye the cause of the death ama?
Of course, yeye ndiye the cause of the deaths.
Unajua daktari, kulingana na hii inaitwa aje, kulingana na the duration yenye mambo imefanyika, singesema ati siwezi kuamini, but juu hii mambo yenye imenifanyikia mimi mwenyewe nimekuamini. But hii mambo unaniambia daktari hii ati yeye ndio chanzo na yeye ndiye amekuwa mstari wa mbele kukuwa na mimi hata pale tukiwa pale nyumbani na shosho na guka na yeye.
So, acha mimi nikwambie. Acha kwanza nianze kwa hii story ya huyu msichana. Unajua nini chanzo kufika sasa hivi mpaka huyu msichana ajizi na aende kukaa hapo kwa msitu?
Mimi sijui. Angie B ndo nilisikia akimention jana, but now I don't know. You can tell me.
So, unajua hii mambo inasikitika sana. First of all, auntie yako yeye ndiye amekuwekea madawa ya unajua ukianza kustuka hivi inakuwa ni jambo ngumu ya jinsi ya mimi kuanza kukueleza hii mambo.
Hey. Daktari ameniwekea madawa ndio nini ifanyike?
Sasa unaona sasa kama nimekuambia amekuwekea madawa,
Wacha nikae hivi vizuri.
wewe mwenyewe umeanza kustuka na hutaki kusikia story. Sasa itafikaje mpaka nianze kuelezea chanzo ya kifo ya mamako ama papako?
We, unajua we usiseme hivyo. Yaani amenishikia madawa.
Unakumbuka wakati wewe ulikuwa umechizi, umekuwa mwendawazimu?
Unajua sasa mimi siwezi kumbuka. Mimi hata ni YouTube tu niliambiwa nikaenda nikaangalia, hata sikuamini, hata siwezi angalia video mara mbili. Siwezi jiangalia mara mbili.
Wakati uliangalia, unaona hapo mahali ulikuwa umefungwa.
Eh, niliona na niliona sijui umetoa nini hapo. Unaona?
Unaona kitu ambayo nilikuwa nimechimba kutoka hapo kwa hiyo mchanga ilikuwa hapo.
Eh.
Hiyo kitu uliambiwa nani aliyeka hapo ndani?
Sasa mtu hakuniambia tu, nilikuja kusikia tu ati hiyo huyo auntie ndiye alikuwa ameweka hapa ati sijui ndio nipone ama ndio sijui nifanye nini.
Najua kitu ilikuwa mpaka inanishtua. Wameweka vitu zote na kitu ya ile ya tunaweza sema kitu mbaya, amechukua nguo yako ile ya ndani ndogo.
We, unamaanisha ameweka boxer yangu hapo?
Ama hukuiona nikitoa huko?
Unajua video mimi hata sikuangalia daktari niimalizie.
Na hiyo wakati nilienda kufuata mzuri, kuna karatasi ilikuwa imefungwa nywele. Na hiyo nywele ni wakati nilienda kuangalia mzuri, nilipata ile nywele ilikuwa ya mamako na babako.
We. Eh?
So na hizo vitu ambazo niliweza kutoa hapo, najua hizo vitu ndio zimefanya zime affect huyo msichana.
Na sasa mimi
Si nilikwambia daktari alikuwa amenieleza hivyo. Ama sikukwambia hivyo?
ulisema hivyo nakuulize, nikuulize. Sasa huyu msichana si damu yetu, si damu yangu. Eh? Na kama hizo vitu zilikuwa zimewekewa hapo wazazi wangu ama mbona zinamuaffect yeye?
Sasa nikuulize jambo moja, si wewe na huyu msichana ni kitu moja?
Yeye okay, yeye tulichumbiana. Si ndio? Like
Mkichumbiana si mnakuwa kitu kimoja, bwana na bibi.
So hizo vitu zilienda kumuaffect yeye, na tusipoharakisha, naona bado hizo vitu zinaendelea kuwa affect hao warembo wote uko na wao. Na tena najua inakuwa ni kitu ya uchungu sana kwa kama huyu mrembo mwenye alikuwa amesafiri kwenda nje, mkaenda na alikuwa anakufanyia kila kitu. Sasa hivi bado hiyo madawa inataka kumwingia na yeye. Sasa hivi vile tunaongea na wewe, nisipofanya juhudi yangu ya kumkinga, hizo vitu bado zitamrudia na yeye.
Tafadhali daktari msaidie zisimuingie.
Na cause ya hizo vitu ni auntie yako.
Na sasa daktari, wewe vile kulingana na vile umeona, umeonyeshwa, mbona yeye anataka kunifanyia hivi? Mbona anataka kuharibu maisha yangu? Why?
Okay, nikuweke mzuri hivi. Auntie yako alikuwa ameona, najua wazazi wako walikuwa wanajiweza kidogo, na yeye hapa mahali yako hajafanikiwa kupata mali ama pesa kiwango fulani, hata yeye anaweza jifurahishia na familia yake. So akaona ni mzuri vyema sana, akaweza kufanya hizo vitu zote na huo wazazi wako, ili ndiye aweze kubaki na wewe, akaweza
Sasa mimi sasa nitamsaidia na mimi nilikuwa mtoto mdogo.
kujifaidika kutoka kwako. Unajua haijalishi ukiwa mtoto mdogo, unaweza kuwa mdogo mdogo, mamako akufe na babako akufe, hii mali yote mtu ataachia ni wewe, hata kama angalau uko wewe ni mdogo. Hizi mali ukiwa mtu mkubwa, wewe ndio utakuja kuambiwa hii ndio mali babako alikuwa amekuachia.
Lakini mimi hizo vitu nimeenda kufuatilia hata sijui hata moja iko wapi, hata hakuna mtu mwenye anaongeleanga hata moja iko wapi, hakuna. Maisha yangu simuona vile imekuwa tu iko tu hivi ni kutapatapa tu kila mahali.
Unajua itakuwa ni kitu ya kushangaza sana juu auntie yako anajua kila kitu.
We?
Na auntie yako yeye ndiye anafaa kupredict magari ya baba yako iko wapi, manyumba ya baba yako iko wapi, zile ATM za babako alikuwa anatumia kwa benki. Ziko na dhamani ya pesa mingi sana. Na auntie yako kuna vyenye anataka kukutumia na ukaweze, kuna kakitu ulipatiwa ukiwa mdogo sana, na hiyo kitu ulienda huko kwenu ukaificha huko, na ukasema ukiwa mkubwa utaenda kuitoa. Ni kitu ambacho kinaonyesha urithi wa babako na mamako.
Lakini sasa kumbe daktari na wewe umeona mbali. Lakini nikueleze hivi, hiyo kitu wakati nilienda nikaiweka hapo, wakati nilikuwa kwa mdogo nimemaliza shule, nimekuja sasa nairudi kuitafuta, nakwambia kitu nilitafuta usiku kucha, kila wiki naitafuta sikuwahi iona.
Oh, hiyo kitu bado iko huko huko na wewe mwenyewe hujaikumbuka mahali uliweka. Na juu hujaikumbuka, na wewe vile unaendelea kutafuta hiyo kitu, na auntie yako anaendelea kutafuta, lakini ni vile hataki kukuambia anatafuta kitu fulani.
We.
So ndio maana anaanza kufanyia hizo vituko zote, kuanza kuwekea madawa, kuanza kuchimba vitu. Angalia sahii amekuendea mpaka kwa mganga. Pesa ilikuwa inatumwa na mrembo wake alikuwa huko nje ya Kenya. Hizo pesa zikiingia hujui vile zinaweza ama haziwezi kusaidia.
Yaani unamaanisha hivyo vile nimekuwa nikipata pesa, hata pesa yangu nikipata kwa mfuko huwezi nisaidia, vile ilikuwa inapotea tu hivyo tu hii.
Hujui hata hii pesa ingie ni milioni 2 saa hii, hujui vile inaisha.
Ah. Hey.
Hujui umetumia na nini. Hata wewe mwenyewe ukiangalia kitu yenye umetumia hakuna.
Lakini kitu cha furaha daktari huyu sijaweza kuambia, ameweza kurudisha title deed za Tashi, amebakisha sasa kurejesha zile vitu zingine bado.
Unajua kitu imefanyikana mpaka arudishe hizo vitu ni hii pesa nimepatia auntie yake.
We.
Kuwa mtoto wake amekuwa chizi. Saa hii mkikosa kurudishia Tashi vitu zake, kuna kitu mbaya inaenda kutendeka.
Kwangu tena.
Si ndio, si wewe ndio uko nazo.
Sasa hivi
Sasa kama huyu amesema vizuri ya kwamba daktari amesema vizuri ya kwamba mwenye chanzo hizi vitu zote ni huyu, si huyu ndio nataka tudili na yeye anji. Usiseme mimi tena.
Utadili na yeye, lakini pia utapeana mali ya wenyewe.
Huyu ni sawa, lakini huyu ndio tutadili na yeye kwanza. Mtu hawezi zungumzia maisha yangu vile anataka.
so ndio nilikuwa nakwambia msichana mwenyewe mmesema wazazi wameenda kumchukua huko, enyewe wazazi hakuna mahali wameenda,
Wow.
na huyo msichana yuko huko huko bado. Tunafaa kutoka hapa tuende huko, tumwangalie. Nitaweza kufanya jinsi ninavyofanya huyo msichana akaweza kufika kwa nyumba. Na kitu ingine nilikuwa nataka kuongezea, huyu auntie yako vile nilivyokuambia, yeye ndio chanzo ya kila kitu.